Kwenye E-News, story kubwa ambayo inazungumzwa sana, ni kuondokewa na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namzungumzia Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi, amin. Lakini pia wasanii, watu wa kiwanda cha burudani wamezungumza. Huyu ni Gladness, wanamuita Pili, amesema kwamba fursa kwa wasanii ilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho alikitengeneza mheshimiwa, kuwajali wasanii bila kubagua kwamba huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Alikuwa anaangalia sana hilo. Watu kama kina Professor J wamepewa nafasi, amezungumza. Watu kama kina Sugu walipewa nafasi, amezungumza. Watu kama kina Mwana FA sasa hivi wamepewa nafasi, na wengine wengi tu ambao tunawafahamu wana umaarufu huo hasa kutoka kwenye sanaa. Anazungumza na E-News ya EastAfricaTV. Pili.
Kwanza ni rais ambaye naweza nikasema alituamini sisi wasanii. Najua watu wengi walikuwa wanatuchukulia sisi katika picha ya tofauti, kwamba sisi ni wasanii ambao hatujielewi, hatuwezi tukapewa hata uongozi, tukaongea hata na wananchi. Lakini yeye alitoa hiyo hulka, akatuamini, akatoa nafasi mbalimbali kwenye serikali ambazo tunaona wasanii wengi walienda kugombea na walipata. Tukimwongelea Professor J, tukimwongelea Babu Tale, tukimwongelea Sugu, Mwana FA, wale walikuwa ni wasanii, lakini hakujali, alitupa hiyo nafasi na wasanii wako bungeni wanatuwakilisha. Alafu pia hata ukiangalia kipindi cha campaign, ni rais ambaye alikuwa close na wasanii. Hata ukiangalia wale wasanii ambao walikuwa wanafanya vizuri, alikuwa anawapa kofia, anawapongeza. Wengine mpaka anacheza nao. So ni pigo sana, pigo kubwa kwa sisi wasanii.
Okay. Labda kuna lolote ambalo ulitarajia kufanya na rais wakati unafanya sanaa yako, au ulikuwa unatamani kwamba kingetokea kati yako wewe na rais?
Sababu rais alikuwa ni anapenda sanaa, na sisi kama wasanii wa comedy especially tulikuwa tumepangaga kitu kwamba siku moja tufanye stand up comedy, kwa sababu mimi nafanya stand up comedy. Tunavyofanyaga Mlimani City, tuandae event ambayo tutamshirikisha rais, hatusikie sisi vijana kwamba sasa hivi tunaichukua stand up comedy to the next level. So sad kwamba hatuwezi tena kufanya kwa sababu hayupo. Ni pigo kubwa, yani sijui hata cha kufanya wala hata cha kusema, lakini tumempoteza rais ambaye alikuwa ni jembe, ambaye hakujaji mtu, bali alikuwa anasimamia haki. Tumeona wakina mama wengi ambao walikuwa wametelekezwa, sijui mashamba, sijui ni yatima, sijui migogoro ya wanawake, mambo ya mirathi, alikuwa anasimamia sana. Je, tujiulize swali, tutapata mtu kama yeye ambaye atasimamia haki ya kila mtu, especially hawa wanawake ambao wananyanyasika? Na je, sisi wasanii tutapata mtu ambaye atatushika mkono na kutufungulia njia bila kubagua, bila kujali huyu ni nani?
Ombi lako kwa waliobaki ni nini?
Tuombe sana, tuombe sana, kwa sababu tulikuwa tumeshaanza kujidai kwamba na sisi ni nchi ambayo tunaweza tukajitokeza mbele ya nchi yoyote. Maana zamani Tanzania ilikuwa inaonekana kama sijui ni kanchi gani, lakini tulikuwa tushaanza kujikweza kwa sababu ya mafanikio na uchapaji kazi wetu. Mimi naomba tu Watanzania wenzangu na wasanii wenzangu tujipige kifua, lakini tusiishie hapa, kwa sababu tuna mengi aliyotuachia, mengi aliyotufundisha. Tuchape kazi, tuache maneno, tuchape kazi na tusimamie kwenye haki. Sisi wenyewe tuondoe rushwa, sio kwa sababu ameondoka basi rushwa irudi kama zamani. Sisi wenyewe tusimamie haki, na haki inaanza kwako, usisubiri uongozwe. Wewe mwenyewe tusimamie haki, pinga rushwa, pinga unyanyasaji. I think hapo tunaweza kukatoboa.